Habari hii ni Dar24 Magazeti. Asubuhi ya leo upo nami Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea habari zilizopewa uzito katika magazeti ya leo April 14, 2017. Na nikianza na gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, habari zilizopewa uzito zinasema ripoti ya CAG yale yale, ukaguzi umebaini kuwa deni la taifa linakuwa kwa haraka zaidi ya 20% kwa mwaka. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Mkapa azungumza asema viongozi kuweni wasikivu. Warioba asema kiongozi bora anapaswa kuheshimu kila mtu. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa pili. Secretariat ya maadili ya umma yaanza kumkaanga RC Da, nayo ni habari inayopatikana kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Na katika gazeti la Mwananchi habari zilizopewa uzito zinasema mauaji ya kutisha polisi 7 wauawa. Ni katika mwendelezo wa mauaji katika vijiji vya wilaya za Kibiti na Rufiji yaliyolenga zaidi wenye viti wa vijiji na polisi tangu Mei mwaka jana. Lakini habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 5. Ripoti ya CAG balaa, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Marekani yaishauri CCM itafute mwafaka na CUF Zanzibar, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Na katika gazeti la Uhuru ukweli daima, habari zilizopewa uzito zinasema ubadhirifu wa kutisha, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Lakini baadhi ya mambo yameweza kutaja kama mafuta, NIDA, mapato, magari na TANESCO. Airtel, Vodacom na Halotel zatozwa mamilioni, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 10. Hospitali ya kisasa kutoa huduma bure Dar es Salaam, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 10. Mkapa azungumza asema taifa limekosa uzalendo, uadilifu na uwajibikaji. Habari kamili ikipatikana katika ukurasa wa 10. Na katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari zilizopewa uzito zinasema halmashauri za banwa kuhusu ajira mpya. Serikali yaelekeza kila halmashauri kutengeneza ajira takriban 20,000 kila mwaka. Waziri mkuu azungumza asema serikali inasikitishwa na mgogoro ndani CUF vyama vya siasa. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4. TCRA waipiga fine milioni 695 kampuni za simu, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Serikali yajipanga kufufua viwanda vilivyokufa, habari kamili ikipatikana katika ukurasa wa 3. Na katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari zilizopewa uzito zinasema TANESCO yachungulia kaburi, inanunua kwa wazalishaji uniti moja kwa shilingi 544.65, inauza shilingi 279.35. Nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 5. Akinukisha CAG aanika madeni ufisadi serikali ya JPM, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Askari JKT wadaiwa kuua wanafunzi, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Kesi ya Bashite wa Koromija ya Iva, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Mpenzi mtazamaji wa Dar24 Magazeti, na huo ndio mwisho wa Dar24 Magazeti asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Nuru Mbilinyi. Basi Na kusihi endelea kuwa nasi kupitia Dar24.com, lakini pia unapata habari zetu kwa urahisi zaidi kupitia Android app ya Dar24. Usisahau kusubscribe YouTube channel kwa Dar24 News, to follow Instagram, Twitter kwa Dar24 News, lakini pia ukurasa wetu wa Facebook tunapatikana kwa Dar24, bila kusahau kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa wadhamini wetu SMS Mtandao. SMS Mtandao, uze zaidi, nufaika zaidi. Na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.
Je, ungejisikiaje kama ungeweza kufikia maelfu ya watu moja kwa moja kwenye simu zao kuhusu huduma za bidhaa zako? Kama ndiyo, SMS Mtandao ni mfumo wa kisasa unaokuwezesha kutuma maelfu ya jumbe za simu kwa muda mfupi. Fungua akaunti yako sasa. SMS Mtandao, popote wakati wote.